Channel ya Director Hinju, na hakikisha umesubscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare ili na wengine waweze kujifunza zaidi. Leo nitakuelekeza namna au jinsi ya kutumia smartphone yako kama monitor kwenye kamera. Especially kamera nitakayotumia ni Sony A7 IV, lakini pia njia hii unaweza kutumia katika kamera Alpha F6 400, Alpha F6 700, lakini pia A7 III, A7 V na brandi zingine za kamera za Sony. Kwa mimi nitatumia F6 Alpha Mark 4 A7 IV. Na vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo, kwanza hakikisha kamera unayo, lakini pia kitu cha pili, kamera hii hapa ambayo mimi nitatumia A7 IV. Lakini pia kitu cha pili, hakikisha una USB cable. Mfano hii kamera inatumia USB Type C, kwa mimi na USB ya Type C to Type C. Lakini pia kama kamera yako haina hizi poti za Type C kwa Type C, unaweza kutumia ile poti nyingine, au unaweza kutumia Wi-Fi, kwa sababu njia hii pia inaweza kufanya kazi kwa Wi-Fi. Kitu cha tatu unachotakiwa kuwa nacho ni phone holder. Phone holder hii inakusaidia wewe kushikilia simu yako, ambapo hii phone holder tutaifunga juu ya nini? Juu ya kamera. Kwa hiyo tukiifunga juu ya kamera, phone holder hii ita hold simu yetu ili isianguke. Lakini pia kama huna uwezo kuipata hii, sio lazima kuwa nayo, kwa sababu kama kuna mtu mwingine pembeni anaweza kaishika simu mkononi, lakini ni vizuri zaidi ukiwa nayo mwenyewe. Kama una shoot mwenyewe, manake lazima hii uwe nayo, ila kama mko wawili, labda unataka mtu mwingine yeye awe ana preview peke yake, sio lazima. Kitu cha nne, lazima uwe na smartphone. Kwa ili udisplay, sababu tunazungumzia smartphone, smartphone lazima uwe nayo. Ya kwangu na support type C, kwa hiyo nita connect type C kwa type C, na USB ni nayo ambayo naitumia hapa ni ya type C kwa type C. Okay. Lakini katika vyote hivyo vinaunganishwa na application. Application hii ndio ambayo inaweza kufanya hizi connection zote. Bila hiyo application maana yake hatutaweza kudisplay kitu chochote kwenye simu. Na application ziko mbili, unaweza kutumia kwa sababu na connection zake pia zinafanana. Application moja inaitwa Creators App, lakini application nyingine inaitwa Imaging Mobile. Kwa hizi application zote zina support kamera ya Sony. Utachagua utumie application ipi kwa sababu connection zinafanana. Lakini leo mimi nitatumia Creators App. Creators App. Kwa hatua ya kwanza, na kwenye kamera kuna hizi kamera za Sony, maana nimekuambia hapo awali kwamba unaweza ukatumia Wi-Fi au ukatumia cable ya USB. Kama nitatumia cable, basi kuna kitu kinaitwa remote shooting ambacho kipo kwenye kamera, ambacho hicho lazima nikiruhusu kiniallow mimi kufanya nini? Kufanya remote shooting. Lakini kama sitatumia USB, nitataka kutumia Wi-Fi, haina haja ya kutumia remote shooting. Maana nitawasha Wi-Fi ya kamera yangu pamoja na simu, then nitaziconnect. Kuconnect ni kawaida tu, ukiingia setting ukiwasha Wi-Fi ya kamera, then nakuja nawasha na Wi-Fi kwenye simu, nakuja na pair zinakuwa connected. Baada ya hapo nikiingia kule kwenye app naenda na connect kamera yangu, very simple. Kwa hiyo mimi hatua ya kwanza nitaanza kumount hii phone holder. Nitaimount hapa juu, nitaimount hapa juu sababu mimi simu yangu itakaa hapa juu. Kwa hiyo nitakisha imekaa vizuri. Step inayofuata nita attach simu yangu kwenye nini? Kwenye phone holder. Kwa hiyo nita make sure ni attach. Kwa hapa tayari kama ambavyo unaweza kuona nimesha viattach. Step inayofuata nita connect USB kwenye simu pamoja na kwenye kamera. Lakini before sija connect hivi vitu, lazima sasa kamera yangu ni iseti au niibadilishe setting yake iwe ni remote shooting, sababu ukichomeka USB inaweza kuallow wewe kutransfer materials au kufanya remote shooting, hivyo mass, hivyo vitu viko vingi sana kwenye action ya USB, lakini mimi pale nita select kitu kinaitwa remote shooting. Kwa hiyo kwa watumiaji wa Sony utaenda setting, utaenda, I mean utaenda menu. Ukiangalia hapa utaenda menu. Baada ya kwenda menu, ukiangalia list hapa sasa, kamera ya Sony A7 III vitu vipo upande wa juu, A7 IV viko upande huu. Kwa hiyo mimi nitaenda kwenye hii sehemu hapa imeandikwa setup. Kwa hiyo setup itafunguka vitu kama hivi. Nikishabonyeza kwenye setup, itaenda sehemu imeandikwa USB. Kwa hiyo nikibonyeza USB hapa kuna sehemu imeandikwa USB connection mode. Nabonyeza, nikibonyeza hapa kuna cell when connect, USB streaming, mass storage, MTP, remote shooting. Kwa hiyo ikiwa kwenye mass storage maana hatutaweza kufanya kitu ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo hapa automatically lazima tuichange USB kwenda kwenye remote shooting. Kwa hiyo ukisha connect hiyo remote shooting, tayari umeiruhusu kamera yako kutoa signal za picha kwenda kwenye device nyingine. Kwa hiyo stage ambayo inafuata sasa, nita connect USB cable. Sasa kama nilivyokuambia, kamera hii ina poti ya USB type C hapa. Kwa hiyo nitachomeka hapa. Unaona, nikishaichomeka hapa then nitawasha simu yangu, then nitachomeka pia kwenye smartphone yangu. Sasa nimekwambia kuna application ambazo zinakuruhusu wewe kufanyaje, kufanya hiki kitu. Sasa application ziko mbili, nimekwambia kuna moja inaitwa Imaging App, lakini pia nyingine inaitwa Creators App. Sisi tutatumia Creators App ambayo sasa Creators App ni hii hapa. Hii hapa. Hii inaitwa Creators App. Kwa hiyo nitaifungua. Nikiibonyeza tu hapa imeniambia allow Creators App to access LILCE 7 Mark 4. Maana tayari kamera yangu ndo jina la kamera yangu ambayo tayari imesha detect. Kwa hiyo mimi nitapiga okay. Unaona? Sasa baada ya kubonyeza okay, itatokea hapa juu itakwambia LCE connected via USB. Ina maana kama ukiconnect kwa Wi-Fi itakwambia hapa connected via Wi-Fi. Kwa mimi nimetumia USB. Baada ya hapo kuna sehemu hii imeandikwa remote shooting, lakini pia kuna sehemu hii imeandikwa import, imeandikwa differential import. Okay. Sasa hii sehemu ambayo imeandikwa differential import, hii inakuruhusu wewe kuimport picha ambazo tayari umezipiga zipo kwenye kamera, ina maana zinaingia kwenye simu. Unaona? Lakini sisi tutatumia remote shooting. Kwa hiyo nikibonyeza hapa automatically kamera yangu itaanza kudisplay. Kwa hiyo kama ambavyo unaona, kama unavyoona, vitu vyote unaviona, na kama ambavyo ni screen yangu mimi, screen ya simu ni kubwa, kwa hiyo hata kama na shoot video basi hiyo video naiona kwa ukubwa. Unaona? Kwa hivi ndio jinsi ambavyo unaweza kuconnect smartphone. Lakini pia connection hii unaweza Ukatumia pia katika kupiga picha, sio video tu, kwamba zile picha ambazo unakuwa unazipiga zinakuwa zinaonekana kwenye simu hapo hapo, kwamba nikipiga tu inakuja ina display kwenye simu hapo hapo. Lakini pia ukitumia waya au cable inakuwa inaenda haraka zaidi kuliko wifi. Wifi inakuwa ina delay kidogo. Kwa hiyo mfano kuna event, wale watu unawapiga picha wanataka picha zao hapo hapo, hii njia inakurahisishia zaidi, kwa sababu nikipiga tu inaingia kwenye storage ya simu moja kwa moja, kwa hiyo ninaweza kumtumia mtu picha yake hapo hapo. Unaona? Mfano ukiangalia hapa, mfano ona hapa vinaonekana vioo vyote viwili. Kwa hiyo nikisema labda nipige picha hii softbox, ona picha yangu imekuja huku. Umeona? Ukiangalia kwenye kamera video inacheza lakini haichezi, maana tayari picha nimepiga imekuja hapa. Umeona? Kwa hiyo nikitaka kuishare hii hapa hapa picha, naenda WhatsApp, naweza nikaishare nikamtumia mtu ikawa rahisi zaidi. Nikipiga picha nyingine pia vivyo hivyo, na yenyewe itafanyaje? Umeona? Itakuja ita display hapa. Umeona? Hii hapa nilopiga. Umeona? Kwa hiyo njia hii inakurahisishia sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaconnect kamera pamoja na simu yako, ukatumia tukafanya kitu kinaitwa remote shooting. Remote shooting. Asante sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Lakini pia kama una swali unaweza ukauliza nikakujibu kwenye comment.